Mechi imepelekwa Zanzibar kwa sababu tarehe 1 kutakuwa kuna matumizi ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Matumizi yapi? Kutakuwa kuna mashindano ya kusoma Qur'ani ya kidunia ambayo tumejaliwa kuyapata katika ardhi ya Tanzania. Haya yatakuwa yanafanyika ndani ya nchi yetu. Kumbuka ule uwanja ni uwanja wa taifa, sio uwanja wa Dar es Salaam Young Africans. Lakini kwenye mechi ya Simba na Yanga, mechi ya Yanga na Azam ni mechi ambazo tulipangiwa sisi kucheza Benjamin Mkapa. Lakini kama mechi itakuwa wakati huo uwanja una matumizi mengine, tayari bodi ya ligi ilizungumza kama kutakuwa kuna matumizi mengine, sheria na kanuni ziko wazi. Mwenyeji wa mchezo anatakiwa kwenda kutafuta uwanja mwingine na atoe taarifa. Kwa kwetu sisi viongozi wetu wa Dar es Salaam Young Africans walitoa taarifa kuandikia barua bodi ya ligi, tunaomba tupeleke mechi yetu katika uwanja wa gereza la kuu la Guantanamo Bay. Kwa hiyo bodi ya ligi walichokifanya ni kuturuhusu sisi kutupa go ahead. Kwa hiyo sasa mtuhumiwa wetu mfungwa sugu tunampeleka katika gereza kuu la Guantanamo, gereza ambalo wamehukumiwa na kufungwa wengi pale. Kwa nini wewe mtuhumiwa namba 1 uliyefungwa mara 6 mfululizo tena sugu, kwa nini tusikupeleke mule ukaenda kuongea na wafungwa wenzio?
Baada ya nyie kuonekana mmetolewa kwenye michuano ya CAF Champions League, Simba Sports Club walionekana mashabiki wao kuwa wamefurahi sana. Hii kwenu nyie tafsiri yake ni nini?
Tafsiri yetu sisi wao kufurahi ni matumizi mabovu sana ya akili. Yaani akili unayo lakini unashindwa kuitumia vyema. Ni matumizi mabovu tu. Kwa nini? Kwa sababu iko hivi, Dar es Salaam Young Africans tumejiwekea malengo, si ndio? Mwanzo kabisa tulizungumza malengo yetu sisi ni kufika hatua ya makundi.
Malengo yenu ni kufika Malengo yenu ni kufika Dar es Salaam Young Africa.
hatua ya makundi. hatua ya makundi. Ndio, wao kumsikia rais amesema kwamba malengo ya Dar es Salaam Young Africans ni kufika hatua ya makundi, sawa? Lakini Simba walisema malengo yao ni kufika nusu fainali. Sisi tumeishia hatua ya makundi ambayo tulijiwekea malengo tena kwa alama 8.
Mmefanikiwa.
Tumefanikiwa ndio. Tena kwa alama 8. Hizo alama 8 tumezipata sisi.
Lakini kapteni wanasemaga nyie hamvukage alama 8.
Wao wanasema, lakini twende kwenye malengo ya klabu. Malengo yetu sisi tumesema tunahitaji kufika hatua ya makundi, tumejiwekea sawa malengo yetu. Wao Simba wamejiwekea malengo, wanataka wafike nusu fainali. Nani ambaye amefeli? Nakuuliza wewe mwandishi, kati ya mimi ambaye nimesema malengo yangu mimi ni kufika nusu fainali, ni kufika hatua ya makundi, na yule ambaye amesema malengo yake ni kuingia mpaka nusu fainali, ni nani ambaye amefeli?
Huyo aliyosema kwenda fainali.
Alisema atakwenda mpaka nusu fainali, huyo ndio aliyefeli. Kwa hiyo lazima tuwaambie Watanzania na mashabiki wa mpira, mnahitaji kuwapongeza wanayanga na Dar es Salaam Young Africans kwa ujumla kwa kuwa tumefikia malengo tuliyojiwekea.
Haya, sasa kuelekea mchezo wa Kariakoo Derby ambao utapigwa Zanzibar. Kwa mimi kumbukumbu zangu za haraka sikumbuke mara ya mwisho ambapo Simba Sports Club na Yanga wamecheza Zanzibar kwenye ligi kuu, ila Mapinduzi wamewahi kucheza. Hii inaweza ikawa ni mechi ambayo iko tofauti kweli kweli. Kwenu nyie mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa, kimaandalizi mnajiandaaje?
Tumejiandaa vizuri na tumeipokea vizuri kwa sababu kwanza, jambo la kwanza, sisi Simba tumemfunga mara 6 mfululizo. Tunajiamini. Yaani mimi na mtu wa Simba ukiniweka naye karibu hapa, yaani ukimuuliza mtu ambaye anajiamini kwa kuingia kwenye mchezo huu ni mimi. Na nitumie nafasi kuwaomba mashabiki wa Yanga tujitokeze kwa wingi kwa sababu mechi ni yetu. Twende New Amani, gereza kuu la Guantanamo. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo mawili. Huenda mashabiki wa Simba wasiende kabisa Zanzibar kwa sababu wanajua wakienda kule, yani hakuna watakachotoka nacho. Watakwenda watapigwa kipigo cha mbwa mwizi na watarudi nyumbani, maumivu yatakuwa yanaendelea.
Wanasema Simba hii ni tofauti sana, Libasege Oula imekuwa ni Simba ambayo imeimprove kweli kweli. Hauoni kama itakuwa ni mechi tofauti kweli kweli?
Na natoa agizo kuanzia sasa, nenda kawaambia mashabiki wa Simba tunahitaji mchezaji mmoja au wawili, watutajie ni nani kati yao ili tuchukue pointi 3, lazima tumkabe. Mwanzo alisema ili umkabe, ili uchukue kombe lazima umkabe Elie Mpanzu ndio ukazichukua kombe. Tukakutana na Mpanzu Chali cha Mende tukachukua kombe. Sasa hivi kuelekea kuzisaka alama 3, tuambieni kuanzia sasa, Mandala popote ulipo na wenzako kina Kisugu, jitokeni hadharani mseme ni nani mnayetaka tukikutana naye ili tuchukue alama 3 tumpime umri.
Wanasema
amemsema Loemba. Safi sana, tutakutana naye inshallah kwa uwezo wa Mungu. Lakini Salome, fikisha salamu kwamba Buba atakuwepo. Umemuona Buba spidi yake, bajaji kalale, bodaboda kalale, ana spidi mithili ya nini? Ametoa pasi ya kwanza.
Alafu akaiomba kwa mbele, kawekewa, kaenda kafunga goli. Unaweza ukaona ni mchezaji mzuri kiasi gani, na ni kwanza tu leo ni kama mazoezi tu, lakini kwenye mechi mtakwenda kushuhudia vingi. Atakuwepo tarehe 1 inshallah kwa uwezo wa Mungu, lakini sio yeye tu, Dep atakuwepo, Pacome atakuwepo, injury yake ya kawaida tu, Clement Mzize na wengine wote. Kwa hiyo wauaji wapo, mahakimu wa kwenda kuhukumu mchezo huo katika gereza la Guantanamo wako salama, wanaendelea kuperuzi sheria na kanuni.
Wanadai ya kwamba Chama karudi katika ubora wake.
Sawa, tuwapongeze sana kwa kumchukua Chama ambaye toka miaka hiyo anawapa burudani na sasa hivi amerudi. Naamini wanaamini kwamba Chama amezaliwa upya.
Uone kama kazaliwa?
Hapana, sababu Chama ni mchezaji kipi ambacho anaki. Yaani yeye Chama mpaka sasa hivi, Chama unayemjua wewe anaweza akacheza mechi zote hizi bila kufunga goli. Chama yule kabisa, Chama baba. Yaani mechi zote hizi hajakuweka kambani. Tuwapongeze kwa sababu uwezo wao wa kifedha umeishia pale. Kwa sababu Chama anatoka kumaliza mechi ya Singida, mabegi yako airport. Anachukua mabegi anaondoka. Unaweza ukaona kwamba uwezo wao wa kifedha uliishia pale. Ni mchezaji wao na yeyote aje. Salome, au unasemaje?
Sisi tunawasubiri.
Mnatusubiri?
Yeah.
Sema tunasubiri burudani. Hakuna mtu atakayezuia Dar es Salaam Young Africans kuchukua alama 3 dhidi ya Simba, na hakuna mtu ambaye atazuia Yanga. Wote mmeshuhudia katika michuano ya kimataifa, Yanga ndio timu pekee ambayo ilikatiwa tamaa kabisa, si wachambuzi, si watu gani. Baada tu makundi kutangazwa, walisema Yanga iko kwenye kundi la kifo. Na nitumia nafasi kusema CAF tumwagize Engineer Hersi kwenye vikao vya CAF, wewe umo, Wallace Karia yumo, nendeni mkawaambie kuanzia sasa hivi watu wa Yanga wanasema ifikapo mwakani kwenye michuano ya kimataifa hatutaki kupangwa na mtu mweusi, tunawataka Waarabu, kwa sababu tunaamini Yanga ndio itakuja kuwa mwarobaini wa Waarabu kumiliki soka.